Zamani NBAA ilikuwa ni taasisi tofauti na taasisi nyingine zote, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunazungumzia taasisi ambayo iko chini ya serikali lakini ikiwahusisha independent professionals. Katika Afrika na katika dunia nzima, actually nchi chache sana zilikuwa na structure namna hii, muundo wa namna hii ya taasisi ya kiserikali ikiwahusisha independent professionals. Na hilo jambo lilitupa shida sana, na kama utakumbuka, ndio ilikuwa sababu ya kuanzisha Tanzania Association of Accountants, kwamba wapate truly independent entity ya professional accountants ambayo haingiliwi kabisa na serikali. Lakini wazee walioanzisha taasisi hii nafikiri walikuwa na akili kubwa sana, kwa sababu waliangalia mbali sana. Sasa kutokana na matatizo katika nchi nyingine, utaona sasa hivi taasisi nyingi zimekuja katika muundo huu kwamba serikali inakuwa na mkono ndani ya taasisi, lakini pia professionals wanakuwa na mkono ndani ya taasisi. Kwa hiyo imekuwa hybrid. Katika nchi nyingine wamekwenda hybrid, wamekuja kule kule NBAA ilipokuwa 1972. Kwa mimi nafikiri muundo huu ni muundo mzuri sana na uendelee kama ulivyo, na kwa kweli nawasifu wazee wa zamani kwa sababu walifanya jambo zuri sana ambalo kwa sasa hivi tuna sababu zote za kuidumisha na hakuna namna ya kuibadilisha ikawa katika muundo mwingine ule wa completely independent entity ya taasisi ya professionals ambao wanajiendesha wenyewe kabisa. Ni muhimu sana kwa taasisi namna hii kuwa ni mkono wa serikali ndani yake, na hilo kweli nafikiri kama nilivyosema mwanzo ni jambo zuri sana lilifanyika zamani, ambalo kwa miaka hii 40 50 tumekuwa tukiendeleza na kwa kweli imeendelea vizuri sana. Mimi nafikiri katika uchumi jambo moja muhimu, kwa mfano katika masoko ya hisa, lazima zitolewe hesabu zilizopitishwa na wakaguzi wa mahesabu. Na kwa sababu idadi ya wakaguzi imeongezeka, idadi ya wahasibu imeongezeka, uwezo wetu wa kutengeneza mahesabu umekuwa mkubwa zaidi, na ni wazi kwamba hilo limesaidia sana katika uendeshaji wa masoko ya hisa katika nchi hii, kwa maana Dar es Salaam Stock Exchange, lakini vile vile Capital Markets and Security Authority. Taasisi zote mbili hizi kwa kweli zimepata faida kubwa sana kutokana na mchango wa NBAA na mchango wa wahasibu moja kwa moja. Lakini vile vile kuna taasisi nyingine kama pension funds ambazo zinafanya investment vile vile, na hizo kwa kweli kwa sehemu kubwa zimechangiwa na wahasibu vile vile. Si kuchangiwa, tunajua kuna taasisi nyingine actually zimeendeshwa na wahasibu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri mchango wa NBAA katika nchi hii ni mkubwa sana katika ukuzaji wa uchumi wa nchi hii. Mimi nafikiri NBAA katika miaka 50 ijayo itaendelea kuwa taasisi muhimu katika nchi hii. Mimi kama nina wazo, ni jambo ambalo tulijaribu kulifanya zamani, ni kuhakikisha kwamba NBAA inajitandaza katika nchi nzima, si Tanzania bara tu. Mimi nafikiri kama nina jambo ambalo naweza kusema halikufanyika sawa sawa, ni NBAA ilihusisha Zanzibar vile vile katika utendaji wake. Kwa hiyo kama tunaanzisha sijui kituo Dodoma, kituo Mwanza, kwa nini tusiwe na kituo Zanzibar vile vile? Kwa hiyo Wazanzibari tuwaingize katika taasisi hii. Nakumbuka mwaka ule mimi nilikuwa mwenyekiti wa NBAA, niliwahi kuzungumza na waziri, atafikia alikuwa Zakia Meghji at that time, very intelligent woman, na nilimwambia mimi, Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiri katika structure yetu lazima tuwa input ya watu wa Zanzibar, na tulichukua, nakumbuka watu wawili, one was a lawyer, walikuwa wahasibu wawili, nafikiri wahasibu wawili tuwachukua kutoka Zanzibar, wakawa katika bodi hii for 5 years, and then alipoteuliwa waziri mwingine, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwatoa wale Wazanzibari katika bodi, na that was not very good. Kwa hiyo jambo ambalo nafikiri nzuri kufanya mimi ni kuincorporate Wazanzibari katika bodi hii, ili kusiwe na haja tena Zanzibar kuanzisha bodi yao wenyewe, ambao si jambo ambalo litatupa tija kubwa sana. NBAA ifanye kazi yake vizuri, ikijumuisha pia visiwa vyote vya Zanzibar na Pemba. Idadi ya wahasibu na wakaguzi huwa inapimwa kama madaktari vile, yani per million population. Sasa mimi nafikiri hapa Tanzania 26,000 kwa population ya say 50 million, kama tuko Milioni 50 wa Tanzania, 25,000 ni wachache sana. Kwa hiyo utaona per population kila watu 100 kuna wahasibu wachache sana. Kwa hiyo mimi nafikiri idadi ya wahasibu haitoshi, tuongeze idadi ya wahasibu. NBAA ni National Board of Accountants and Auditors, ni regulatory body kwa ajili ya ku educate, kuelimisha, kutathmini na kutahini wahasibu na wakaguzi, lakini vile vile kuwaandikisha na kuwasimamia katika utendaji wao wa kazi. Hizo ndio kazi za NBAA. Kwa ni regulatory authority. Controller Auditor General ni mkaguzi pure. Na mimi nakumbuka when I was the chairman of NBAA nilisema hata CAG's office lazima iwe under NBAA, tuweze kupeleka timu zetu kule kukagua na kuhakikisha kazi zao zinakwenda sawa sawa. Lakini watu walikuwa hapa wana wasiwasi wasiwasi. No, no, no. Nyinyi ni regulators. You should be able to regulate hata CAG. Nendeni mkaangalie kazi zake na akiwa kuna vitu havifanyiki sawa sawa. Lakini watu walisita sita, na mimi when I was the CAG I welcome people to come na kuangalia kama kuna vitu tunaweza kufanya pamoja. Kwa hiyo nafikiri jambo hilo liendelee kufanyika. NBAA ya set authority yake katika taasisi zote, Accountant General, CAG, all accounting professionals in government na wale in private as well. Then itapata kutambulika kama kweli taasisi ina regulate profession katika nchi hii. Sio kusema tu watu wapata wale private. No, sio private tu. CAG's office lazima mwende mkaangalie auditing yake ya local government iko sawa, iko sawa, maeneo gani ya matatizo, watu wake wako sawa sawa, wapi wana matatizo. Kama unahitaji special training, wa jamani, jambo hili mko wiki kidogo, tutakuja offer training, mtatulipa kiasi kadhaa, tutawafanyia usaidizi. Au mtalinki na taasisi za nje, mje pamoja IFAC mfanye training kwa ajili ya eneo ambalo mnahisi kwamba ni tatizo kwa Controller Auditor General na wahasibu wengine katika serikali. Namna mnavyompata mtendaji wenu mkuu inakuwa ni appointment ya waziri. Sasa ili kuingiza role ya professionals, ili jambo mimi nafikiri lirudishe kwa professionals. Kama tuambie jamani, professionals, imefika wakati sasa tunatafuta mkurugenzi mkuu wa NBAA. What is your input? Tutangaze, watu apply, wakisha apply waingize timu ya professional evaluate, waamue wao kwamba fulani awe ndio mkurugenzi mkuu wa NBAA. Then kutakuwa na buying ya kila mtu kwamba huyu ni wa kwetu na tumemchagua sisi, aendelee na. Anaweza waziri kuteua, lakini ateue baada ya kwamba professionals wamekaa chini na kuangalia yupi anafaa na atafanya kazi na wao. Hilo moja. Lakini vile vile ambalo nimeliona mimi ni idadi ya wafanyakazi kwenye NBAA haiongezeki sana, ambayo majukumu yake yanaongezeka sana. Kwa hiyo ni muhimu kupata watendaji wazuri wenye uzoefu huko mitaani ili waje hapa. Kwa mfano akifanya mtu quality review ni mtu ambaye alikuwa kwa mfano senior manager PwC, alikuwa senior manager Ernst Young, alikuwa senior manager Controller Auditor General, anakuja hapa anafanya kazi kama regulator, anatoa input kubwa zaidi. Lakini mara nyingi mnachukua vijana ambao ni wadogo wadogo walikuwa wenyewe katika NBAA and they become regulators more, ambao si sawa sawa. Regulators ukiangalia wa Marekani ni senior officials ambao walikuwa wahasibu katika makampuni yao, wakaja katika regulatory body na sasa wanafanya kazi kama seasoned professionals. Hilo ni jambo ambalo nafikiri NBAA inabidi ifanye improvement ili kuhakikisha kwamba wanapatikana watu wazuri zaidi, na hilo haliwezi kufanyika mpaka kuwe na partnership kati ya NBAA na makampuni makubwa ya kihasibu. Iwezekane kwamba NBAA ipeleke watu wake Ernst Young wakaa miaka mitatu minne kule wajifunze kazi, wende PwC wakaa miaka mitatu minne wajifunze kazi, wakirudi hapa wanakuwa seasoned auditors na seasoned accountants. Hilo ndio ilikuwa rai yangu ya mwisho sasa.